Katika kijiji kimoja palitokea bwana anaitwa Banu Hashim.
Naam. Banu Hashim
Banu Hashim alikuwa maskini wa kupindukia,
hana eni.
lakini alikuwa mkulima. Banu Hashim alikuwa ananuka mpaka umaskini,
Yaani poverty mpaka imekuwa na harufu.
mpaka inakuita kwa jina. Umeelewa?
Ehe.
Banu Hashim katika pilikapilika zake za kilimo, siku moja alikuwa analima, akaangukia zare la mentali.
Naam. Naam. Wasema zare la mentale.
Banu Hashim alipata dhahabu kwenye shamba lake.
Ehe. Ehe.
Sasa alivyopata ile dhahabu, akajiita mkutano, akajiambia, mimi hakuna mtu atanielewa nikimwambia nimeiokota shambani.
Watasema kwamba nimeiba.
Exactly. Banu Hashim akafikiria akasema, da, nikiambia mtu kuhusiana na hii dhahabu, aidha wataniibia ama watakuja wanichukue waniue.
Naam.
Lakini Banu Hashim ana familia yake, ana mke.
Na watoto wake.
Sasa Banu Hashim akacontemplate kumwambia mkewe kuhusu ile dhahabu.
Nitamwambia aje.
Nitamwambiaje? Akachukua ile dhahabu akaenda mpaka kwake nyumbani, akaitafutia mahali kipembeni, akaiweka mahali safe kabisa, lakini hakumwambia mke.
Naam.
Akawaza, akawazua, akaona hapana, nimepata njia, nitamwambia.
Wacha nimwambie. Ehe.
Banu Hashim akaingia msalani. Alivyoingia msalani, akitoka akakutana na mke, akamwambia mkewe, wallahi nilivyokuwa pale msalani kuna ndege wawili wametoka mbio out of nowhere, sikujua wametoka wapi mke wangu.
Msalani. Ehe.
Mkewe akasema, chooni wanatokaje mbio ndege tena weupe?
Chooni wanatokaje mbio ndege? Naam.
Lilimuuma sana yule mke, akashangaa, hivi ni nini ambacho kimemjia mume wangu?
Naam.
Hivi ni majini gani hawa?
Ehe.
Siku iliyofuatia akaenda kwa majirani, akakaa na mabeshte yule mke, akamwambia, jamaa, kuna kitu kimemtokea mume wangu jana akiwa chooni, alivyokuwa akijisaidia ndege wanne
Ehe. Ehe. So alijisaidia ndege.
walitoka. Sasa ndugu yangu alivyoeleza kile kisa akasema ndege wangapi?
Ehe. Ehe. Wanne.
Wanne wakatoka prr.
Na mume alimwambia ndege wawili.
Umelipata?
Ehe.
Sasa ilielekea ile story, kila aliambiwa alimwambia wanaongezeka.
Ndege wanaongezeka. Ehe.
Ikafika mpaka ndugu yangu, ikafikia mfalme. Mfalme inamfikia, anaambiwa kwamba kuna jamaa alikuwa msalani, kukatokea ndege 99. Umeelewa?
Ehe.
Kukatokea ndege 90 prrr, kwenye shimo pale.
Pale msalani.
Umeelewa?
Naam.
Mfalme akasema basi huyu bwana nataka kumuona huyu bwana, huenda akawa na jambo.
Ikabidi akaitwa kwa mfalme Banu Hashim.
Mfalme akatuma maafisa wake, nendeni mtafute Banu Hashim, namtaka hapa saizi.
Wamtafute kwa mpigo.
Banu Hashim akatafutwa mwanangu.
Akaenda.
Alipotafutwa mwanangu akafika pale kwa mfalme, kwenye kikao na mfalme.
Naam.
Mfalme amwambia, bwana wewe, nasikia ulipokuwa unajisaidia hapa ametokea ndege 100,000.
Mfalme pia pongeza wake mmoja.
Mfalme ameongeza wake mmoja.
Ehe.
Banu Hashim alicheka sana, akasema, mfalme, bwana, wanadamu walivyo, kila anayesikia jambo anaongezea chumvi ili kile kisa kiwe kitamu.
Ehe. Ehe. Anaongezea.
Sasa mfalme, mimi kusema ukweli, sikutokewa na ndege hata mmoja.
Ehe. Naam. Naam.
Nilikuwa shambani nikalima nikapata dhahabu, lakini nikawa najiuliza hii dhahabu nani atakayenisaidia kukufikia na kuniamini?
Naam. Na kuniamini.
Kukufikia wewe mfalme ni vigumu.
So ikabidi nitunge story.
Ikabidi nitunge story, lakini angalia hata wewe pia uliambiwa 99 umeongeza mmoja.
Ukaongeza.
Kilichofuatia, mfalme alinunua ile dhahabu kwa pesa nyingi sana,
Wow. Kwa hivyo Banu Hashim
akarudi nyumbani. Swali ni je, alivyorudi nyumbani aliendelea kukaa na yule mke ama alimwacha
coming back in a few kujua je, Banu Hashim alitaliki?
ama aliongeza wa pili? Ramadhani hii
Asitoke na kanzu.
akirudi ana mke wa pili.